بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Sarih Sunna الإمام أبي جعفر الطبري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز الراجحي حفظه الله. Tulimalizia jana maneno ya المصنف رحمه الله katika maudhui ya kwanza aliyoanza kuizungumzia, القول في Quran وأنه كلام الله. Kisha akafanya istishhad na aqwal za salaf. فقال رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن سهل الرملي قال حدثنا موسى بن داود قال حدثنا معبد أبو عبد الرحمن عن معاوية بن عمار الدهني قال: قلت لجعفر بن محمد رضي الله عنه، وهو المعروف بجعفر الصادق، إنهم يسألون عن Quran مخلوق أو خالق. سؤالي أوليزوا جعفر بن محمد جعفر الصادق رحمه الله، na mwenye kuuliza swali tayari ashatayarisha jawabu. Na ahlul bid'a wakati mwingine mtu asipochunga namna hii ndivyo wanavyokuja. Innahum yasaluna 'anil Quran, hakika wao waulizia kuhusu Quran. Makhluqun au khaliqun, bimaana mmoja katika mawili, chagua, sichague ya tatu, hakuna tatu, hakuna nyingine. Kauli ni ima useme ni makhluq ama khaliq. Ukisema khaliq itakuwa ndio Allah, ukisema ni makhluq ushaingia kwenye mtego kwa Quran ni makhluq. Yani wamekuwekea tayari wao majawabu, chagua moja hapa katika hizi mbili, A B C D, hakuna E, si ndio wanavyofanya? Lakini njama hizi dufu huwa hazifaulu kwa wanaovyuoni wa sunna. Faqala innahu laysa bikhaliqin wala makhluq, none of the above, si khaliq wala sio makhluq. Sikiliza jawabu: walakinahu kalamu Allahi azza wa jalla, ni maneno ya Allah azza wa jalla, sio khaliq, lianna Allah huwa al-khaliq, Allah ndiye muumba, wala sio makhluq kwa sababu sifa ya Allah haikuumbwa. Kama vile Allah hakuumbwa, sifa zake pia hazikuumbwa. Kwa hivyo Quran ni katika maneno ya Allah, na al-kalam sifa min sifati Allah subhanahu wa ta'ala. Kuzungumza ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa akasema innahu laysa bikhaliqin wala makhluq walakinahu kalamu Allah azza wa jalla. Na hii kauli imeenea sana kwa wapokezi Wa hadith na wanawavyuoni kuwa ni maneno ya Jaafar as-Sadiq rahimahullah. Na kuna faida kama maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Minhaj as-Sunna asema: وقد استفاض عن جعفر الصادق أنه سئل عن Quran. Hii kauli imepokewa kwa njia nyingi na imeenea kuwa Jaafar as-Sadiq aliulizwa kuhusu Quran, akhaliqun huwa am makhluq, Qur'ani ndiyo iliyoumba ama imeumbwa? Faqala laysa bikhaliqin wala makhluq walakinahu kalamullah, si muumba hii Qur'ani wala si kiumbe kilichoumbwa, bali ni maneno ya Allah. Sheikh al-Islam akasema wa hadha mimma iqtada bihi al-Imam Ahmad fi al-mihna. Kwa hivyo al-Imam Ahmad alimfuata Jaafar as-Sadiq rahimahullahu ta'ala katika mihna, ule mtihani uliompata ambao Mu'tazila walitumia nguvu za kiserikali kulazimisha watu kusema kuwa Quran ni makhluq. Al-Imam Ahmad akamuiga huyu bwana, fa inna Ja'far ibn Muhammad min a'immati ad-din biittifaqi ahli sunnah. Ja'far ibn Muhammad anajulikana kama Ja'far as-Sadiq, ambao mashia humsingizia mambo mingi si ya kweli. Huyu ni katika wanaovyuoni na aimma wa ahli sunna, na hii ni kwa ittifaqi ahli sunna. Kwa hivyo al-Imamu Ahmad akamuiga huyu mwanawachuoni katika hili. Qala Sheikh Ar-Rajihi hafidhahu Allah, هذا القول لجعفر بن محمد الصادق وهو من أئمة أهل البيت وهو معروف بالصلاح والعدالة. هي قول يا جعفر بن محمد الصادق كما إمام وأهل البيت، na ajulikana kwa kutengenea kwake kuwa ni mtu mwema na mwadilifu. Lama qila lahu innahum yasaluna anil Quran makhluqun au khaliq, aliambiwa wauliza watu kuhusu Quran, je, ni muumba ama imeumbwa? Qala rahimahullah innahu laysa bikhaliqin wala makhluqin walakinahu kalamu Allah azza wa jalla. Qur'ani si muumba wala haikuumbwa, bali ni maneno ya Allah azza wa jalla. وهذا ثابت عن جعفر الصادق، فقد أخرجه البخاري في خلق أفعال العباد، والحديث له طرق يشد بعضها بعضا. Na maneno haya yamethubutu kutoka kwa Jaafar as-Sadiq, ameyataja al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Khalqu Af'al al-Ibad. Kadhalika hadithi ina njia nyingi ambazo zatiana nguvu kuonyesha kuwa imethubutu. Wa hadha huwa al-haqq anna al-Qur'ana kalam Allah, hii ndiyo haki kuwa hii Qur'ani ni maneno ya Allah azza wa jalla. Wallahu huwa al-khaliq wal-Qur'anu laysa bikhaliqin wala makhluq bal kalam Allah sifa min sifati Allah. Allah ndiye muumba na Qur'ani haikuumba wala haikuumbwa, bali ni maneno ya Allah azza wa jalla, ni sifa katika sifa za Allah azza wa jalla. Mas'ala: ما الآثار المترتبة على الخلاف بين أهل السنة وغيرهم في مسألة خلق Quran؟ Ni athari gani za wanatija ya hii khilaf baina ahli sunna na wengineo katika masala ya khalqi al-Quran? الجواب أن أهل السنة يقولون Quran كلام الله صفة Min sifatihi munazzalun ghayru makhluq. Ahl sunna wao husema kuwa Quran ni maneno ya Allah, ni sifa katika sifa zake, imeteremshwa wala haikuumbwa. والمعتزلة يقولون الكلام مخلوق. Mu'tazila wao wasema kuwa Qur'ani imeumbwa. Fayaquluna inna Allaha khalaqa al-kalama fi al-hawa au fi ash-shajara wa anna ash-shajarata hiya allati kallamat Musa. Mu'tazila wao bila dalili kwa akili zao wasema kuwa Allah ameyaumba maneno haya juu ya hewa au ndani ya mti, kisha ule mti ndio uliozungumza na Musa. Waqalat, mti ukasema, ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Sikali no. Sema ule mti wasema ya Musa inni ana Allahu, mti wazungumza huo. Ndio katika salaf wako waliosema man qala inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni makhluq fahuwa kafir, kwa sababu ni kama amesema Allah ni kiumbe, waliyadhu billah. Kinawasema ni mti, yale maneno ndio kwenye mti, kisha mti ndio ukasema innani ana Allah. Na'udhu billahi min al-kufr, sallallahu al-afia. Fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa, katika ile aya. Fahaulai ja'alu sifata Allahi makhluqa, Mu'tazila wakafanya sifa hii ya Allah ya kuzungumza kuwa imeumbwa. Wa hadha kufrun wa dhalala, na hii ni kufru, ni upotofu, na uko wazi upotofu uko wazi kabisa. Wallahu almusta'an. Wal asha'iratu yaqulun, na asha'ira wao wasema alkalamu huwa almaana, maneno ni yale maana. والحروف والألفاظ مخلوقة ليست من كلام الله. Na wasema zile herufi na alfadh zimeumbwa wala sio katika maneno ya Allah. Wakiulizwa ma huwa dalilukum ala hadha, sikiza ajabu sasa, dalili yenu nini? Qalu daliluna baytun lil Akhtal an-Nasrani, dalili yetu ni ubeti wa mashairi wa bwana mmoja aitwa Akhtal ambaye ni Mkristo Mnasara, ndio dalili, si qala Allah qala rasulu. Ubeti wa Mkristo mmoja aitwa Akhtal ndio dalili yetu. Asemaje huyo Akhtal jamani? Asema innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Asema innal kalama, hakika maneno, la fil fuadi, yako ndani ya moyo. Kwa hivyo maneno wasema ni nafsani, yako ndani ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila, ule ulimi umewekwa tu kuyaeleza yale yaliyoko ndani ya nini, ndani ya moyo. Hilo ndio jawabu alilolitoa Ashaira, kuwa hii ndio dalili tulionayo. Kama vile katika masala al-istiwa wakakanusha kuwa Allah yupo juu ya arshi yake. Walipoulizwa kuwa kwa nini nyinyi mwasema, wakasema tuna dalili. Pia huyu Akhtal walimpenda sana huyu ubeti aliyosema Akhtal istawa bishrun ala al-iraqi min ghairi sayfin wala damin mihraqi, hiyo ndo dalili yetu, si qala Allah qala rasul. Kisha baadaye ndio ukiwakamata, lakini hii aya labda pengine, labda pengine, lakini asli ya dalili yao ni abiyati hizi za huyu mnasara. Wajawabu ahli sunnati alaihim, dalili au jawabu la ahli sunna kwa wao, anna hadha albayt yunsabu ila al-Akhtal, ubeti huu wanasibishwa kwa huyu Akhtal. Wa huwa baytun masnu'un la yujadu fi diwanihi, na ni ubeti uliotungwa hata katika diwani ya huyo Akhtal pia haiko, Hii beiti yenyewe mwanzo ya Mnasara, kisha ikiangaliwa katika kitabu chake pia haiko. Ahashafan wasua kila, ndo haya tende zenyewe mbovu, kisha pia wanipunja kwenye mizani. Sadala, hii si haki. Wewe waleta tende mbovu, kisha ukinipimia pia wanipimia nusu kilo badala ya kilo. Waarabu wasema ahashafan wasua kila ama wasua kaila, tende mbovu alafu mizani mbovu pia. Hukutosheka kuniuzia tende zina wadudu, juu yake wanipimia na mizani mbovu. Sasa hapa tayari mwanzo istishhad ni maneno ya Mnasara, kisha juu yake ule ubeti wenyewe haupo katika diwani yake. Wala wujida fi diwanihi fahuwa nasraniyun, hata ule ubeti ukipatikana katika diwani yake ni Mnasara. Wanasara la yuhtajuna biqawlihim bal inna an-nasara dhallu fi ma'na al-kalam, na manasara hatuwezi kuchukua ni hoja maneno yao. Mwanzo wa wenyewe wamepotea katika maana ya neno. An-nasara yaquluna inna Isa nafsu kalimati llahi ay juz'un min Allah. Manasara wasema kuwa Isa ndiyo lile neno lenyewe, yani ni sehemu ya Allah azza wa jalla. Ta'ala Allah amma yaquluna 'uluwan kabira. Walmuslimuna yaquluna inna Isa makhluqun bilkalima, na Waislamu wasema kuwa Isa aliumbwa kwa neno. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa mbele ya Allah au kwa Allah ni kama mfano wa Adam. Khalaqahu min turabin, alimuumba kwa mtanga ama mchanga. Ipi sawa? Kusema mtanga ama mchanga, ipi sawa? Kiswahili sawa sawa nini? Mchanga. Mchanga kwani ni embe ile, embe changa na mtoto mchanga. Hao ndio walioharibu Kiswahili. Ni mtanga, si mchanga, kwa sababu aliyetunga lile kamusi lenu lile hajui kutamka mtanga, akasema mchanga, na nyinyi mkenda mchanga mchanga. Mchanga ni kitu changa, akija komaa ndio huitwa changa. Sawa sawa ni mtanga. Na nenda kwa Waswahili wote wanaojua Kiswahili watakwambia ni mtanga. Hata kile kisiwa chaitwa Mtangawanda, hakiitwi Mchangawanja, chaitwa mtanga, na ndio Kiswahili sanifu sawa sawa. Kama vile mlivyoambiwa nyoka yule aitwa satu Kiswahili, mwandishi wa kamusi alikuwa katika lugha yake, yeye si Mswahili asli, badala ya saa wao husema cha, sawa, akasema chatu, ikaandikwa na nyinyi chatu. Chatu nini? Waswahili wenyewe hawamjui huyo chatu nani, ni satu. Na huu ni mfano kama vile mlivyoambiwa harambe, kumbe ni halambe. Kiswahili sawa sawa ni halambe, lakini alitamka akawa ile la asema ra, utalala utarara. Kwa hivyo akasema harambe, yani kuhara. Kuhara mkufahamu nafikiri ni kama akwambia hara kisha kwa mbele kule, mfahamu eh? Samani nilikuwa nawakumbusha tu maneno ya Kiswahili ambayo yameharibiwa. Harambe, wewe wasema harambe ni kama ambia hara. Nafikiri kuhara mwaelewa maana yake ni kinyesi kepesi chaitwa kuhara, lakini jamaa wakaitia pale. Lakini asli ya kalima nini? Ni hala. Hala aslan ni neno la Kiarabu halla halla, sio halla halla, yani asli yake. Alivyokuja yule bwana hajui kutamka la, akasema ra, harambe ndio ikawa he, na watu wakabeba. Na mmewasikia wazee wa Kiswahili wenyewe wakizungumza hili swala, wakasemeni katika maneno ambayo yameharibiwa, lakini watu wakayachukua. Na mimi nasema haya kwa sababu nishawasikia baadhi ya watu wakinikosoa, kwa nini wasema mtanga wewe? Kwa nini wasema? Ndio hivyo, ndio sawa. Hicho chako unachokizungumza cha mchanga, ndio tukuulize mchanga, kwani kuna pevu na kuna kile kilichochanga? Changa ni maembe machanga, mapapayo machanga, mtoto mchanga, sio? Lakini mtanga ni ule mnaotembea huku nje mkaukanyaga, ule ndio huitwa mtanga. Na mengi labda tukifika mahali nikikumbuka nitawakumbusha, pamoja na kwa Kiswahili changu ninachokifahamu kidogo, Lakini najiona nina afadhali kidogo, nina afadhali. Wallahu almusta'an. Na hivi ndivyo tulivyosikia wazee wakitamka, ndio tulivyosikia wazee wakitamka. Walitamka mtanga, hawakututamkisha mchanga. Usintilie mtanga katika chakula changu bwana. Basi usintilie mchanga. Mchanga nini sasa? Mkata maembe machanga ukamtilia ama nini? Almuhim. Kwa hivyo khalaqahu min turabin, amemuumba kwa nini? Kwa mtanga. Thumma qala lahu kun fayakun, kisha akasema kuwa na ikawa. Isa makhluqun bilkalimati walaysa huwa alkalima. Kwa hivyo Isa aliumbwa kwa neno, yarhamkallah, wala sio kuwa yeye ndiye lile neno. Idhan an-nasara dhallu fi ma'na al-kalam, fakayfa yastadilluna biqawli al-akhtal fi ma'na al-kalam? Ikiwa wa manasara wenyewe wamepotea katika maana ya neno, lile neno kulifahamu, vipi tena tutachukua dalili ya kauli al-Akhtal Nasrani katika kutafuta maana ya neno? Yastadilluna biqawli nasrani dhalla fi ma'na al-kalam ala ma'na al-kalam, watafuta au watu istidlali ya maneno ya mnasara aliyepotea katika maana ya neno ili wao kujua maana ya neno. Ayutraku qawlu ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam wayustadallu biqawli nasrani? Je, yatawachwa maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam kisha tuchukue dalili maneno ya mnasara? قال الإمام الطبري رحمه الله: حدثني محمد بن منصور الآملي قال حدثنا الحكم بن محمد الآملي أبو مروان قال حدثنا ابن عيينة قال سمعت عمرو بن دينار يقول: أدركت مشايخنا منذ 70 سنة يقولون Quran كلام الله منه بدأ وإليه يعود. Quran كلام الله منه بدأ وإليه يعود. أثر يا عمرو ابن دينار رحمه الله تعالى أسمى أدركت مشايخنا، niliwadiriki na kuwapata mashekhe zetu, yani walimu wetu, yarhamkallah, منذ 70 sana. Tizama imtidad muddat at-talaqi hadhihi almudda, miaka 70. Muda huu wote, muda wa miaka 70, Amr ibn Dinar atafuta nini? Ilmu. Achukua kutoka huku kutoka huku, awasikia wanaovioni katika miaka 70. Adraktu mashayikhana mundhu 70 sana, katika miaka 70 yeye achukua ilmu. Faakhdhuhu fi hadhihi almudda bila shak yakunu an kathirin min alashyakh, itakuwa amechukua ilmu kwa mashekhe wengi sana, kwa watu aina mbalimbali katika huu muda mrefu wa miaka 70. Na hii ni kama hikayatul ijma', ni kama anukuu ijma' anna kulla man ra'ahu fi hadhihi alfatra at-tawila kulluhum ala alqawli bidhalika, wote alikutana nao katika huu muda mrefu wa miaka 70, wote wasema maneno haya, Alquranu kalamullah minhu badaa, ay huwa alladhi takallama bihi ibtidaan, yeye ndiye aliyeanza kuyazungumza maneno haya. Wa ilayhi yaudu, ay ila Allah fi akhir az-zaman haythu yurfa'u al-Quran, katika mwisho wa zama kabla ya kusimama kiyama, Qur'ani itanyanyuliwa na kuondolewa. Watu wakiamka, la yajiduna shay'an minhu, hawapati chochote katika Qur'an, haiko katika misahafu, haiko katika vifua vya wale watakaokuwa wakati huo. Sallallahu alaihi wasallam. Allah asituonyeshe wakati huo, wallahu almusta'an.
Na kuna maneno ya Imam al-Bayhaqi rahimahullahu ta'ala, napenda ni yanukuu kuhusu haya, asema ili ujue mashekhe anaowakusudia Amr ibn Dinar rahimahullahu ta'ala ni akina nani. قال البيهقي في الكبرى: قال أبو الحسن وهو محمد ابن إسحاق ابن راهوية القاضي بمرو. أسمى إسحاق ابن راهوية، wengine wasoma Rahawaihi, lakini sawasawa ni Rahoya. Ishaq ibn Rahoya. قال أبي: وقد أدرك عمرو بن دينار أجلة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من البدريين والمهاجرين والأنصار. عمرو بن دينار alikutana na watukufu katika masahaba, bimaana hii itikadi amechukua kutoka kwa nani? Kuanzia kutoka kwa masahaba wa Mtume sallam. Sasa sikiliza kwa nani amechukua ilmu. Mithal Jabir ibn Abdullah al-Ansari, Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullah ibn Zubair. Hawa amechukua kutoka kwa ilmu. Wa ajillat at-tabi'in, na watukufu katika tabi'in. Wa ala hadha madha sadru al-umma, ule wa mwanzo katika huu umma walikwenda katika itikadi hii. Al-Qur'anu kalamullah, ni maneno ya Allah, minhu badaa wa ilayhi yaud. Wa fi al-i'tiqad, na katika kitabu chake kingine al-i'tiqad ataja hakadha waqa'at hadhihi al-hikaya fi tarikh al-Bukhari عن الحكم بن محمد عن سفيان قال أدركت، ورواه غيره عن سفيان عن عمرو أنه قال سمعت، وكذلك رواه الحميدي وغيره عن سفيان عن عمرو أنه قال أدركت. قال ومشايخ عمرو بن دينار جماعة من الصحابة ثم أكابر التابعين، ni kikundi cha masahaba kisha wakubwa katika tabi'in. Fahuwa hikayatu ijma'in minhum, kwa hivyo ni kama anukuu ijma' kutoka kwa salaf kuhusu itikadi hii. Kwa hivyo itikadi hii haina shaka kuwa ndio itikadi ya masahaba na wale wema waliotangulia. Alquranu kalamullahi minhu badaa wa ilayhi yaudu. قال الشيخ الراجحي: هذا الأثر عن المحدث المشهور عمرو بن دينار. هي أثر كتوك هو mwanawachuoni wa hadithi mashuhuri Amr ibn Dinar, يقول فيه، أسيما أدركت مشايخنا منذ 70 سنة يقولون القرآن كلام الله، أي ليس بخالق ولا مخلوق، ni maneno ya Allah, si muumba wala muumbwa. Minhu badaa ay takallama Allah bihi, maana ibtidaan, Allah ndiye aliyezungumza maneno mwanzo. Wa ilayhi yaudu, yani fi akhir az-zaman hinama yatruku an-nasu al-amala bihi, watu watakapoacha kuitendea kazi Quran, fayurfa'u al-Quran, Allah atainyanyua hii Quran na kuiondoa katika ardhi. Famin ashrat as-saa au famin al-ashrat naz'u al-Quran min as-sudur, katika alama za kiyama kunyanyuliwa na kupokonywa ile Quran kutoka katika vifua vya watu. Fayusbihu an-nasu la yajiduna fi sudurihim wala fi masahifihim aya, wataamka watu hawapati katika vifua vyao wala katika misahafu yao aya hata moja. Sallallahu alaihi wasallam. Nasal Allah an la yuriyana hadha. Wallahi tasawwar, yani wewe amka asubuhi kufungua msahafu ma tara shay wa fi sadrika ma fi shay, huna chochote katika Quran, hata sura al-Fatiha. Yani كيف يكون هذا الزمن? Ni zama za kutisha sana na zama za watu waovu, yani mpaka kiasi cha kuwa watu hawaitaki ile Quran na wana haja nayo. Allah subhanahu wa ta'ala atainyanyua katika ardhi na kuiondoa. Wallahu almusta'an.
Wa min ashrati as-sa'ati al-kibara allati tatba'uha as-sa'a, na miongoni mwa alama za kiyama kubwa ambazo baada yake ni kiyama, al-Mahdi wad-Dajjal wa nuzulu Isa alayhi salam wa khuruju Yajuj wa Majuj. Al-Mahdi, kutokea Al-Mahdi ambaye atazaliwa si yule wa Mashia ambaye yuko katika tundu la panya, na Dajjal pia akitokea katika alama za karibu na kiyama, kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam na kutoka kwa Yajuj wa Majuj. Na ziko hadith kama alivyotaja hapo chini, lan takuna au lan taquma as-saa hatta yakuna qablaha 10 ayat, kutokea alama 10, tuluu ash-shamsi min maghribiha, kuchomoza kwa jua kutoka magharibi, wa khuruju dabba, na kutoka yule mnyama atakayekuwa zungumzisha watu kuamrisha mema na kuwakataza maovu. Akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, kama ilivyo katika aya suratul Naml. Wa khuruju Yajuj wa Majuj, na kutokea watu wanaojulikana kama Yajuj wa Majuj, na ni wanadamu, ni wanadamu, wala si watu wetu na masikio makubwa kama ndovu, kisha wafupi, wakilala wajifunika na masikio yao, sio jamaa udanganyana hivyo. Na nishawahi kusikia audio mimi ya mtu yazungumza, asema hao watakuja wale nyumba kama keki, magari watakuwa ya umauma kama keki. Uongo mtupu shekh. Na mtu azungumza msikitini na watu wamekaa msikiliza. Ni watu binadamu, ni katika Bani Adam, Yajuj wa Majuj, lakini ni wafisidifu katika ardhi. Na wengine wasema ni Wachina, sijui, si kweli, si kweli. Wachina watengeza vitu watu wafaidika na ukafiri waliokuwa nao, lakini sio kweli. Na wengine wasema sijui ni Waamerika, sijui wasema, pamoja na uovu na kufuru waliokuwa nao, lakini Allahu a'lam siku ile watakayotoka. Wa ad-Dajjal, na Dajjal na Isa ibn Maryam, na Dajjal yupo tayari kama alivyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Isa ibn Maryam atakaposhuka, wadukhan, moshi, watu watakuwa na moshi katika ardhi. Hii pia ni katika alama za kiyama. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukhanin mubin. Wa thalathatu khusuf, watu watadidimizwa sehemu tatu. Khasfun bil maghribi, upande wa magharibi, wa khasfun bil mashriqi, na kudidimizwa upande wa mashariki, wa khasfun bi jazirati al arab, katika bara Arabu pia watadidimizwa watu. Wa akhiru dhalika takhruju narun min al yaman min qa'ri Adan, na alama ya mwisho ni moto utakaotoka Yaman, kutoka Adan. Tasuqu an-nas ila al-mahshar, utakaowasukuma watu katika sehemu ambayo watakusanywa siku ya Kiyama. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bihadha al-qadr. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.